Uzuri kabisa mimi mwenyewe ni mzee wa kanisa na na uhakika wa kwenda mbinguni. Kikubwa ninachoweza kuzungumza na wanawake ni kwamba ndoa ni kama viatu. Unaponunua kiatu ukivaa, kuna vumbi fulani zinaingia kwenye kiatu. Inabidi utafute kiwi, si ndio? Na blush, una blush. Ndio maana ya kitchen party. Tunapokuja kwenye kitchen party, hatuongei tu na bibi harusi mtarajiwa, bali tunazungumza pia sisi ambao tupo kwa ajili ya familia na ndoa zetu. Leo hii wanawake wengi wamepoteza morali ya furaha kwenye ndoa, ni kwa sababu hisia kwenye miili yao zimeshaisha, na zimeisha kwa sababu ya matukio mengi mengi ya kuona na mengine ya kusikia. Kasikia mume wake akitoka kazini anaenda kwa Hadija, hana uhakika tayari kwenye mwili anapata ganzi, stroke ambayo haijasababisha miguu kutokutembea wala mikono kusonga mbele, hisia zinapotea. Macho ya kuona mwanaume karudi, una tabia ya kupekua, unaanza kunusanusa perfume. Umetoka wapi? Umefanya, utakufa uje uache watoto bure. Simu amerudi nayo, kaenda bafuni kuoga dakika 2, umeshaanza kupekua. Ingia kwenye message, kashaingia WhatsApp, kaingia sijui kitu gani gani, asichelewe kujua password. Hii password sasa hivi umeanza kubadilisha, una tabia gani? Unayauliza hayo ili iweje? Waswahili wanasema raha ya siti ni kubanana. Wewe unataka ukae kwenye siti, umejiachia, umekodi, umelipia hiyo ni ndege umelipia au umenunua Uber. Hebu jiamini, kaa kwa ustandard kwamba mimi ni mwanamke najiamini, ili kusudi usipunguze madini joto mwilini. Wanawake oye! Lakini pia kuna jambo ambalo linatusababisha kuwa changamoto kwenye maisha yetu wanawake, tuwe na kiasi. Tunapozungumzia kiasi, na hili litakusaidia Jennifer. Leo hii kuna wanawake ambao ukimshika, yaani ukimshika tu hivi kwa bahati mbaya tu hata kashikwa na mwanaume kama mti, hana kumbukumbu zozote zile kwenye mwili wake, madini joto yalishayeyuka kwa sababu ameenda hasa amechukua mkopo, kaenda Maendeleo Benki amechukua mkopo, Vikoba ameenda amechukua mkopo, grupu la masaidiano ameenda amechukua mkopo, TRC ameenda ameomba mkopo amempa, grupu la wadada wanaowekeza kidogo kidogo ameenda amechukua. Sasa inapofika tarehe anatakiwa kupeleka zile pesa, ndo anaanza sasa kichwani anatamani kama vile anawaza sijui kitu gani, akimwona mume wake ndo gubu linaanzia hapo. Haya mambo yanahitaji network, unanikumbusha. Yaani unataka wakufanye nini ili kusudi uweze kuwa katika standard? Matokeo yake 50-50 imeleta changamoto. Maisha ya kutafuta yametupelekesha mpaka tumefika mahali tumewafanya wanaume wameishiwa nguvu za kiume kwa sababu yetu wenyewe. Mwanaume anapokaa kwa muda mrefu kama hapati tendo, na we mwenyewe ndio chanzo na kisababishi, unamsababisha kusizi, hawezi kuwa na nguvu za kiume, umesababisha mwenyewe. Mwenzako anapiga hodi, unafunga mlango. Tunasema hivi, kama ungeenda serikali ya mtaa ukamkuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa amefunga mlango na huku kuna jirani amekumwagia maji ya moto, ungeenda kushtaki wapi? Fungueni ofisi, watu walete kesi waweze kupata maelekezo ya wapi wanatatua shida. Wanawake wa Yombo, mtafungua mageti ya ofisi? Yamefunguliwa. Wenye mageti yaliyofunguliwa utawaona tu hata usoni. Ukiingia kwenye daladala ukikutana na mtu tu kwa bahati mbaya tu ukamkonyeza tu kwa bahati mbaya, tunaita bahati mbaya, ukasikia na kufokea mfoko ambao haujawahi kutokea duniani. Wewe wala hata usihangaike, angalia sura yake. Ukiona haijani kama chachandu fulani, wala hata usisubutu kujibizana naye, utapata tabu. Huyo mtu ana stress za tangu mwaka 90. Ana kipolo ambacho kina muda mrefu hakijachachuliwa. Sasa huyo mtu hata ukigombana naye wewe unafikiri utammaliza? Chunguza hapo kwenye meza ulipokaa. Hebu mwangalie mwenzako. Ukiona mtu atabasamu na bado unamwangalia, afu nitakwambia kama madini joto yamefika kiwango gani. Wewe jaribu tu.
Muulize mwenzako, we mwenzangu, mara ya mwisho kupata madini joto lini? DJ, tunakwenda pamoja. Jambo lingine, Jennifer, unaolewa. Kuna tabia moja ambayo sisi au wale Wakristo wenzangu tunasema hivi, kila mtu anayeolewa ni muwaka tamaa. Yaani wewe Jennifer huwezi kunikataza kama hujawaka tamaa, ila nachojua wewe umewaka tamaa hata kama ukijibaraguza. Biblia inasema hivi katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 na ule mstari wa kwanza na kuendelea. Mtumishi wa Mungu Paulo anaeleza vizuri kabisa, anasema basi kwa habari ya mambo hayo, ikaenda ikarudi akaeleza pale, amesema ni heri mwanaume kuwa na nani? Na mke wake mwenyewe, lakini vile vile mwanamke awe na nani? Na mume wake mwenyewe. Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya zinaa. Kwa hiyo tunajua tunakuwish kwa ajili ya kwenda kwenye ndoa yako. Ni kosa la jinai, najua wewe ni mtu unayempenda Mungu. Ni kosa la jinai tunaponyamaza kusema kwamba maisha ya mwanandoa yanabebwa na tukio zima la upendo ambao ni kugawa zawadi pamoja na kuweza kutoa madini joto kwa mwenzako. Ukikosa kumpa madini joto mwenzako, unamtafutia matatizo, atapata stroke, atapata mawazo, hatofanya kazi vizuri, lakini hata wewe mwili wako utasizi, hautochangamka. Na ni dhambi usipofanya hivyo, kwa sababu Biblia yenyewe imeeleza. Ukipitia kwenye kijiji cha Isaya sura ile ya 4 na mstari wa kwanza. Sisi mara nyingi pale City Center tunapenda kuita kijiji cha Isaya, pale City Center, pale City Center mpo? Pale kwenye kijiji cha Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza panasemaje? Basi wanawake 7 watamtaka bwana huyu. Jamani, hayo nimeyanoti mimi kwenye Google kama ni MC Vero au ni Biblia imesema. Na wanawake hao 7, mmoja atasema mimi nitakulisha chakula, mwingine atasema mimi nitakununulia mavazi. Lakini neno lao ni moja, wanataka waitwe kwa jina la yule bwana. Sasa angalizo, kuna wanawake humu ndani ana mume wake. Jennifer, utakwenda utapata mume wako wewe wa kwako ambaye amekupenda na kukuchagua. Naomba tunza sana, utofautishe muda wa maombi, utofautishe muda wa kupika na wakati wa kuhudumia wajumbe wa serikali ya mtaa. Tofautisha hilo jambo. Utakapoanza kuchanganya madawa, upo sebleni, wakati umefika kwa ajili ya kugawa madini joto, mboga watu wanahitaji kupakuliwa wale, unaanza zoezi la kuanza kushandalaizi raba shata raba. Mimi kama ni mume wako nakuja na ngumi na mateke huko huko sebleni, piga piga piga, na mbinguni ninakwenda. Mpo? Usije ukatufanyia habari za kiokole mpaka wakati wa kufanya mahesabu ya vikoba jioni ndani chumbani. Mpo wanawake? Ukikuta mwanamke aliyeokoka hajatofautisha mazingira hayo, ana matatizo yake binafsi, aidha ana marejesho mengi au ana mapungufu. DJ tupo? Mwisho, yule uliye naye mthamini, haijalishi ana pesa au hana pesa. Kuna wanawake tuna tabia ya kuwapenda tu kama wanaume wanaingiza kipato. Kuna siku watapata, kuna siku hana. Na waonea huruma sana wanaume ambao kipato chao kiko chini, alafu wameoa wanawake wasiokuwa na moyo wa kushuka. Maisha yako vile vile tunavyoyaona. Mheshimu mumeo, mfunike. Mithali sura ile ya 31 mstari wa 10 inaeleza jinsi mwanamke ambavyo anahitaji kuwa shupavu, anapofananishwa na merikebu inayotembeza biashara huku na kule, usiku na mchana inatembea. Fanya kazi, msaidie mumeo, msaidiane, sio kila siku tu yani anachojua tu anatembeza zake huyo nani, Salumu mvaa kofia kila siku, Salumu mvaa kofia kila siku, yeye anataka. Jamani, anataka sawa, ndio, hata kama hana pesa mpe tu jamani, mfariji. Sio mpaka apate hela ndo Salumu aweze kufika sebleni. Kwa nini mna dhambi? Tuwape jamani. Salumu akipiga hodi mkaribishe mvaa kofia. Wanawake wa Yombo oye!
Hata kama ni kidogodogo, basi ndio cha kwako hicho jamani. Hata kama unaona ni ndio hivyo tena, ni chako. Umeamka asubuhi, kiombee. Saa 11 muda wa kwenda kazini, salimia.